Kukosekana uaminifu wa kielimu. Mwalimu mpaka awe mwaminifu sio mchezo. Na tarbini za mbinguni zinawapiga mashehe wote wanaosomesha kama misikitini ama kwenye madarasa na walimu wote. Kwa nini nimesema hivyo? Mimi mwalimu nasomesha kwenye markaz. Kwenye markaz tosomesha mabanati, mabanati tena wa kuvutia, wazuri wazuri. Na waweza ukantazama binti ya mtu umepewa ni amana, nawe si mwaminifu, ukantazama ule binti kwa ukosefu wa haya, na yapo na tumeashika na kuyarekebisha. Mwalimu akamwambia mwanafunzi mkubwa fulani, kwa kwenye klasi moja na wewe, yeah. Akitoka akaenda akamwambia mwalimu mwenzake, namuona ule binti uko smart hata kunishinda bibi yangu. Wewe ni mtu wa kukubalika kupewa jukumu? Wewe upewe jukumu watu wakuletee banati wao, mara hapo hapo wataka kuchagua mathna hapo, watafuta mathna, wapiga tarbini kwenye banati. Hata huna akili waweza kutoa hoja. Kwani mbaya mtu kuoa wa pili? Ni nzuri mno mtu kuoa wa pili, lakini hili ambalo ni lizuri twalifanya kwa njia ambazo si nzuri. Sijui kama nielewa hapo. Niwape taarifa, kule kwetu maduati wengi wanihesabu mimi ni mmoja katika wahawafu, naogopa sijaoa mke wa pili, na hawajanijua, hawajachunguza, hawajafanya tabayun, hawajafanya tahaquq wa taakud. Hofu, kelele nyingi, ajifanya mkali, bibi yake mmoja. Dhambi nchukua na bibi mmoja. Mimi nafikiri pengine utasema jambo nikose jibu na niwe na hatia kwa Mungu, lakini unaambia angalie, azungumza, ajifanya mtu wa suna, na mpaka sasa bibi yake ni mmoja. Haina dhambi. Hebu nipe research zako za kielimu, mimi nikiwa na bibi mmoja huwa nimefanya makosa. Lakini mimi nasema, yani sisi twasema hivi, nsawa mpaka upige wanne, siwezi kupinga nasi, lakini percentage kubwa, na hii nasema challenge, hata mimi challenge kwa yoyote, percentage kubwa wenye mathna, wenye thulatha, wenye rubaa, ni jambo zuri walilolifanya kwa njia zisizokuwa mzuri. Kosa ni hapo tu. Ukitia wa pili huna right ya kumwata wa kwanza. We mathna, mbona ukitia wa pili umemwata wa kwanza, umekwenda pale pale kwenye number 1? Ni mengi jamaa hutaka kunijadili, lakini na mimi sisinzii, sikulala. Sawa sawa, lifanye kwa ndia za sawa, sio jambo sawa ikawa ni ukele umeingia katika ulimwengu. Wanawake wengi mathna wa thulatha wa rubaa is right, ni sawa, lakini sawa lifanywe kwa njia za sawa, silo la sawa lifanywe kwa njia zisizokuwa za sawa. Sasa umpate mwalimu, una bibi yake mmoja ataka mathna, huja kutafuta mathna katika markazi yangu, simwambii kwamba kwa sawa si sawa, tena takufukuza kwa ufagio. Mbona utakuja vipi kuchagua mrembo katika tahfidh? Hajamaliza juzu 30, wataka kuntia kwenye bahari ya mathna? Sawa hivyo? Untoe mwanafunzi kwenye dira za kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, untie kwenye bahari za mapenzi na mahaba. Hujampiga ndoa, ukinrudisha kwenye juzu ya kwanza, Mtupu, hana chochote. Tusendeni hivyo, tusendeni hivyo. Kuna mengi lakini inshallah ni hii Mungu katujalia siku kuwa kidogo, lakini ziko siku tutakuja kupambana tena, tuje tuisuke milango ya nikaha tena. Mimi tachagua milango gani? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Tena wanahabari wetu na mashehe wetu hawa wote watoe matangazo, kila mwenye wake wawili watatu wanne asilikose hilo darasa, kwa sababu uwanja wa kuuliza utakuwa ni wao, ni kwao, ili pasahihishwe panapostahiki kusahihishwa, paachwe meli itembee pahala ambapo sawa kutembea. Mwanamke asidhulumike kwa kuchiliwa wa pili, na wanne wapate uadilifu kwa wote kuwa na mume mmoja, ili kila atake kuona akupe mkono. Very good. Wewe ni rubani, hatujui rubani wako uliusomea wapi. Wanne hakuchecheka hata mmoja, mashallah, mpaka faradhi ikimfikia mwanamume huu, bibi zake wanne ndio waliotawala kumuosha. Hao ndio wajua fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Lakini ukinchia watatu una minus mmoja, ikabaki wawili, ukaplasi mmoja watatu, ukamainasi mwingine, yani ikawa daima dawama, nyaka ngia nyaka toka, hugongi nne wewe tu, 3 2 3 3 2 3 4 3 2. La sawa tunalolifanya kwa njia za sawa, ama sawa tunalolifanya kwa njia zisizokuwa za sawa. Yatakuja siku yake. Ndugu zangu katika imani, mashehe, walimu, wanavyoni, sisi tumepewa majukumu na wazazi. Litukue jukumu kwa uaminifu wa kielimu. Isisikie mara mtoto tu una juzu 25, mara humwambia mamake sitaki tena kwenda tahfidhi. Kwa nini? Ha, sitaki tu, tatwali tu mimi mwenyewe hapa. Kumbe kuna mwehu amenchambalia chambalia mpaka amentoa kwenye dira. Sijui kama mmenielewa. Sichukani, sikukusudia hivyo, ni mambo pana, mishikili mingi, lakini bado kumefumbwa macho kwenye mishikili, huangaliwa usawa tu wa watu kuoa. Ziache hizi mada. Yenye kutukomboa na utumwa huu na makosa haya ni nini? Elimu ya sharia. Hii elimu ya sharia ndio itakukomboa. Hebu tumalizeni jamani. Tayib, lazima uhisi masul. Mwenyezi Mungu asema katika 36 suratul Isra, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kwa usichokuwa na ujuzi nacho. Kitu huna ujuzi nacho, nyamaza. Kwa nini? Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu masula. Masikizi yako, kuona kwako, moyo. Kwa inna as-sam'a, hakika masikizi, wal basara, na maoni, macho, wal fuada, na moyo, zote zitaulizwa siku ya Kiyama. Ma la ta'rifuhu qul la a'rifu, ma la tadri qul la adri. Wazi? Nilisema kwenye muhadhara wa jana kama sikukosea, yaqulu al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, la yastahyi al-insanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lamu. Al-ilmu thalathun, elimu tatu tu. Qalahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi al-Qayyim A'lamul Muwaqqi'in. Kitabu natiqun, ni kitabu Qurani kitemka, ndilo elimu. Wasunnatu madhiya, sunna ikipicha kwenye jambo. Elimu nyingine ni kusema la adri. Ukisema la adri, Allah sema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndugu zangu katika imani, wa min majalatiha, na katika nafasi zake hizi tunazozizungumza ya mtu Kutokuwa na uaminifu, asema adamul khawdhi fi shay'in, ni mtu kutokuingilia kusema kitu illa biilmin wa maarifa, isipokuwa kwa elimu na maarifa. Usiingilie kusema lolote huna elimu wala huna maarifa. Wa adamu isdari al-ahkami al-amma, kuwata kutoa hukumu zote kwa watu wote na huna elimu. Warujuu anil ijtihadati al-khati'a, na kurudi katika jitihada za makosa ili uthibitishe tu kwa watu. Tuvumilie tumalize. Wa min at-tahaddiyat al-muttasila bil masirati al-ilmiyya, katika challenge zenye kuungamana na mwendo huu wa elimu, adamul amali bil ilmi, ni kuwata kulitendea elimu. Wengi wamesoma watenda kinyume na walivyosoma. Ma anna ala talibil ilmi, pamoja na kuwa ni juu ya mwanafunzi mwenye kutaka elimu, masuliyatun adhima, kuwa ana masulia, jukumu kubwa, bihasbi ma indahu min alilmi, kulingamana na alichonacho katika elimu. Wewe una elimu, una jukumu kubwa sana kwa kiwango ulichonacho, kuwa mwaminifu. Mbili, wa bihasbi hajati nnasi ilayhi, na kwa kulingamana na haja ya watu kwa hilo elimu, watu wa kuhitajia wewe, wewe mwenye kuhitajiwa, mpaka uwe makini sana. Wa bihasbi taqatihi wa qudratihi, na kulingamana na nguvu zake na kudra zake. Fa alayhi, ni juu yake, an ya'taniya bifahmi alilmi, abidiike na kufahamu elimu, wa tahsilihi, abidiike kulitafuta elimu kulipata. Kisha wa an yukhlisa lillahi wa yattaqihi, amchakasie Mwenyezi Mungu na amche Mungu, elimu lake awe na ikhlas, na chochote ukikifanya bila ikhlasi hutoka baraka. Akhlis lillah, mchakasie Mungu kwa lolote unalolifanya. Wa ya'mala bima alima, atende kwa alichokijua. Falilmu amana, jamani, elimu ni amana. Audaaha Allahu iyahu, Mungu ameiweka hiyo amana kwa yule aliyempa elimu. Wala budda min adaiha, hapana budi mwenye elimu atekeleze hiyo amana, kama amara rabbuhu, kama alivyomwamrisha Mola wake mlezi. Na hapo pana dhambi kubwa zinapicha, ndugu zangu katika imani. Sisemi kwa kubahatisha, niko kwenye uwanja huu na nyinyi ni wajuzi wa hayo. Tayib, wala yatlubu riaa wasuma, kwenye kisomo chake asitake ria na kutaka kusikika. Mimi nimesoma, taka nitajike, taka nijulikane, basi taichangaza kwa nguvu, kufa kupona, taichanga. Hakufanywi hivyo. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Waqul i'malu, Mungu amwambia Mtume, sema kuambia, i'malu, tendeni tu, fanyeni tu, kazi yenu nkufanya. Fasayara Allahu amalakum, Mungu ataiona kazi yenu mnaifanya, wa rasuluhu, na mtume wake, walmu'minuna, na waumini watashuhudia. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, na mtakujarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, awape habari kwa mliokuwa mkiyatenda. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fatalibul ilmi lahu thalathatu mawaqif, mwenye kutaka elimu ana visimamo vitatu. Mawqifun ma'a rabbi, pana kisimamo wa yeye pamoja na Mola wake mlezi. Ni kipi kisimamo cha mwenye kusoma chake pamoja na Mola mlezi? Bisidqi wal ikhlas, kwa ukweli na ikhlas. Moja. Wa mawqifun, pana na mawqif maa nafsihi, pamoja na nafsi yake, mawqifu yake na nafsi yake, bil ilmi wal amali, kwa kusoma na kutenda. Wa mawqifun maa ghairihi, kuna na kisimamo pamoja na mwingine, bitalimi wad'awati, kwa kufundisha na kwa kulingania, wa husnil khulqi, na tabia mzuri. Aibu kabisa ni msomi hakuna tabia. Na angalia, ndio mtihani ulioko katika society. Wasomi wengi na wengi katika wasomi Tabia hamna, na tabia ndio kilele cha mambo. Bali naweza kusema kwa umekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichojaa khuluq, lakini ikawa mwenye kukibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu na khuluqi hana. Wazi jamaa, tusonge tusiseme mengi. Walakin kunu rabbaniyin, lakini kuweni maulama. Naweza kutafsiri hivyo, bima kuntum tuallimuna alkitab, kwa kile mnachokifundisha katika Qur'ani, wa bima kuntum tadrusun, kwa mnachokifundisha na mnachokisoma. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat, hakika wale wenye kuficha tulichokiteremsha katika ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada kubainisha kuwabainishia watu katika kitabu, watu hao ulaika yal'anuhumullah, watu hao hulaniwa na Allah, wa yal'anuhumul la'inun, almufassirun wengine wasema hulaniwa na viumbe wote. Qala ta'ala, Mungu asema alam yukhadh alaihim, je, hawakutukuliwa wao hawakuchukuliwa kuchukuliwa kitu gani? Mithaqul kitab, ahadi ya hiki kitabu. Alla yaqulu ala Allahi illa alhaq, hawakutukuliwa ahadi kwa hiki kitabu kwamba hawatosema isipokuwa la kweli. Wadarasu ma fihi, na wakasoma waliomo ndani ya kitabu. Wadarul akhirati khairun lilladhina yattaqun, nyumba ya akhira ni bora kwa wale wenye kumcha. Afala taqiluna, basi hamuchi akili. Araf 169. Ni ahadi iliyochukuliwa ya kuwa hamutosema isipokuwa ya kweli. Mbona mwasema uongo mkahata ukweli? Wakad jaa fil hadith, imekuja katika hadithi, wailun liman ya'lamu marra, adhabu kali kwa mwenye kujua mara moja. Wa wailun liman ya'lam wa lam ya'mal marratain, na kuangamia adhabu kali kwa mwenye kujua na asitende mara mbili, kule mara moja huku mara mbili. Na katika challenge na ugumu ambao unaelekea mwendo wa taalimi, adamu tawaffuri alwasail wal asalib almuina fi isali almalumat, ni kutopatikana kwa wingi zile njia na uslubi zinazojulikana za kufikisha maalumati kwa wenye kupewa maalumati. Watu wataka kusomesha na vifaa ni vichache, hizo pia ni katika challenge. Wa adamu alqudrati ala taamul, kutokuwa na uwezo wa kuamiliana maa almustawayat alfikriya almutaaddida, pamoja na viwango vya kifikra ambavyo ni vingi. Huna vifaa, hutaki kwenda kutaka ushauri kwa wenye vifaa. Ndio hayo yanatufelisha sasa sana sisi Waislamu.